Matukio matano ambayo wanaume waliowang'ang'ania wake zao baada ya wanawake kuanza kubadilika tabia ndani ya ndoa. Nimeweza kusogezea haya matukio ili uweze kufahamu ikiwa wewe mwanaume upo katika ndoa na ukaona mwanamke ameweza kubadilika, fahamu ni rahisi kuweza kukumbana na haya matukio, na kuna baadhi ya watu wanasimulia matukio ambayo yaliweza kuwakumba baada ya wake zao kuanza kubadilika tabia wakiwa ndani ya ndoa. Na ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ni kiumbe katili sana pale anapobadilika tabia ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba ukiwa katika ndoa, endapo ukimng'ang'ania mwanamke akiwa amebadilika tabia, ni kwamba ni rahisi kukumbana na haya matukio. Kwa hiyo nimeweza kusogezea matukio matano ambayo wanaume waliong'ang'ania wake zao ndani ya ndoa ikiwa wake zao wamebadilika tabia. Tukio la kwanza ni tukio la kubambikiziwa kesi ili mradi mumewe aweze kufungwa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume yote ambaye ameng'ang'ania mke wake, kwa kawaida hili ni mojawapo ya tukio ambalo wanaume wengi limewakumba yani kwa kusingiziwa kesi, haijalishi ni kesi ya aina gani. Fahamu kabisa kwamba hii ni mojawapo ya tukio ambalo asilimia kubwa ya wanaume wengi ambao wameng'ang'ania wake zao hukumbana na hili tukio. Na pia tukio la pili ni tukio la kuuawa kwa mwanaume, iwe moja kwa moja au kuwatuma watu wengine waweze kumuua mume wake. Ni muhimu sana kujua kwamba hili mojawapo ya tukio ambalo lishawakuwakumba wanaume ambao waliwang'ang'ania wake zao baada ya kubadilika tabia ndani ya ndoa. Na pia tukio la tatu ni tukio la kutuma watu waweze kumtafuna kiboga mumewe. Ni muhimu sana kujua kwamba hili mojawapo ya tukio ambalo limewatokea wanaume wengi ambao wameng'ang'ania wake zao baada ya kubadilika tabia. Ya unakuta mwanamke anawatuma wanaume waweze kumtafuna mumewe kiboga huku akiwa na mrekodi ili zile video zivuje na aweze kutoka, huyo mwanaume aweze kumwacha. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya tukio ambalo limewakumba wanaume ambao wamekuwa ving'ang'anizi kwa wanawake ambao wamebadilika tabia ndani ya ndoa. Na pia tukio lingine ni tukio la kudhalilishwa kwa kufokewa maneno makali ambayo yanaumiza nafsi. Unakuta mwanamke anamwambia mumewe kwamba yani, najuta kwa nini niliolewa na wewe, na pia sijui nilikuwa nimelala, sijui nilinyeshwa sumu, sijui nilinyeshwa dawa, yani najuta kwa nini nimeolewa na wewe, kwanza haueleweki, haufai kuwa na mimi. Haya ni maneno fulani ambayo huwa yanaumiza nafsi kwa wanaume. Kwa hiyo ni mojawapo ya tukio ambalo wanaume wengi ambao wameng'ang'ania wake zao baada ya kubadilika hukumbana nayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Na pia tukio lingine ni tukio la kudhalilishwa akiwa mbele za watu. Hii pia ni mojawapo ya tukio ambalo limewakumba wanaume wengi ambao wameng'ang'ania ndoa zao ikiwa wake zao wamebadilika tabia ndani ya ndoa. Nikukumbushe, kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha au kielimisha ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Kama upo